Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, ambayo kwa siku ya leo imezinduliwa rasmi na kuwa mamlaka kamili, na anayekuwasilishia utabiri huu kwa siku ya leo ni mimi Godfrey Kazinja. Mifumo ya upepo. Tunaona pepo katika maeneo ya bahari ya Hindi ukivuma ukitokea kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kwa pwani ya kusini. Hali ya mawimbi ya bahari yanatarajiwa kuwa ni makubwa. Tunatoa angalizo la matarajio kuwepo na vipindi fupi vya uwepo wa upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa katika maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na ziwa Nyasa. Lakini kwa upande wa pwani ya kusini tunatoa tahadhari la matarajio ya kuwepo na vipindi vifupi vya uwepo wa upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa. Hivyo ni vyema mtumiaji wa bahari na ule unaopenda kwa katika fukwe za bahari kuchukua tahadhari stahiki. Mpenzi mtazamaji, hali ya ubaridi kwa kiasi inaendelea kutarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, hususan katika mji wa Njombe mpaka kufikia nyuzi joto 9, ikiwa ni kiwango cha chini zaidi ya maeneo mengine kwa hapa nchini. Kwa siku ya kesho, mpenzi mtazamaji, tunatarajia katika maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria, isipokuwa katika mkoa wa Shinyanga kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, kwa usiku wa leo tuna ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.